Kampuni ya EPZ iliyoko Athi River imepewa ilani ya mwezi mmoja na Mamlaka ya Kulinda Mazingira nchini NEMA kusitisha kutupa taka katika jaa lililoanzishwa ndani ya kiwanda.
Kaimu mkurugenzi wa NEMA Mamo Boru amesema mwezi jana NEMA iliagiza kufungwa kwa eneo la kuchoma taka ya kampuni ya EPZ kwa kutotii sheria za NEMA.
Mvutano ulishuhudiwa nje ya afisi za kampuni ya EPZ mjini Athi River. Kisa ni maafisa wa mamlaka ya NEMA kuzuiwa kuingia, huku wasimamizi wakisisitiza wamekuwa wakitimiza taratibu za NEMA. Mwishowe kulipotulia, maafisa wa NEMA waliongozwa na kaimu mkurugenzi wao Mamo Boru pamoja na maafisa wengine wa bodi ya NEMA walikagua shughuli ya utupaji taka kiwandani. Maafisa wa NEMA wamekuwa wakitilia shaka mfumo wa maji taka wa EPZ umeelekezwa kwa mto Athi, lakini uongozi wa EPZ unadai kuwa kumekuwa na waliounganisha katika mfumo wao bila idhini.
Tunataka kuhakikisha mazingira yetu ni safi na bora kwa sababu hii ni our rights kama citizen of the country to ensure we live in a clean, secure and healthy environment.
Standards we are meeting here.
Baadaye NEMA ilizuru kampuni ya Alpha Lama inayojihusisha na utengenezaji ngozi. Sasa imeahidi kuendeleza operesheni hii kote nchini na kampuni zinazochafua mazingira zitafungwa.
Tunataka yetu ni safi na bora kwa sababu hii ni our rights kama citizen of the country to ensure we live in a clean, secure and healthy environment.
Hiyo jana NEMA ilifunga kampuni ya maziwa ya Daima miongoni mwa nyingine katika viwandani jijini Nairobi. Kaltun Jama, NTV.